Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Mary Masanja amekagua mradi wa kitalu cha miche ya miti wenye thamani ya shilingi milioni 43 unaosimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS katika wilaya ya Magu mkoani Mwanza. Akizungumza leo katika ziara yake, Mheshimiwa Masanja amewataka wananchi kuwa wazalendo kwa kuitunza miche ya miti watakayokabidhiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS ili waweze kuleta matokeo chanya ya kuhifadhi mazingira.
Tuna kitalu cha miche ambacho kimefadhiliwa na Wizara yetu ya Maliasili na Utalii kupitia Wakala wa Misitu Tanzania wakishirikiana na Mfuko wa Misitu Tanzania. Lengo la uanzishwaji wa kitalu hiki kupunguza athari za uharibifu wa mazingira hususani mkoa wa Mwanza, lakini tumeanzia katika wilaya ya Magu, tutaendelea na maeneo mengine Kwimba, Misungwi, Sengerema na kadhalika. Mradi huu unagharimu jumla ya shilingi milioni 43 na kwa kuanzia tayari milioni 17 wameshapokea na wameshaanzisha kitalu hiki na tayari kiko kwenye hali nzuri. Hivyo tuendelee tu kuwaomba wananchi, miche hii watakapogawiwa waitunze vizuri, wailinde kwa ajili ya vizazi hivi na vizazi vinavyokuja.
Naye mkuu wa wilaya ya Magu ndugu Salum Kali amesema kupitia kitalu hicho wananchi wa wilaya ya Magu watanufaika sana kwa sababu miche itapelekwa kwenye maeneo ambayo yalikwishaharibika ili kuyarudisha kwenye asili yake ya awali.
Sisi wananchi wa wilaya ya Magu kupitia kitalu hichi tutanufaika sana, kwa sababu kwanza tutaenda kwenye maeneo ambayo yalishaharibika. Sasa tunaenda kuyauisha yawe kama asili yake ya mwanzo. Na rai yangu ni wananchi wale wakiona kuna mahali kumepandwa miti hii waitunze, wailinde. Kila mwananchi awe mlinzi wa mwenzake. Kwa wale wafugaji wasiingize ng'ombe ama mifugo kwenye maeneo ambayo tumepanda miti. Tuko tayari kuilinda miti, tuko tayari kuwa wazalendo, tuko tayari kuhakikisha uoto wa asili tunaurudisha katika asili yake ya zamani.
Tuko tayari kushirikiana nao kuhakikisha kwamba tunaanzisha kitalu zaidi ya hiki ambacho tumeanzisha. Hiki kitakuwa kina uwezo wa kuzalisha miche 300,000 kwa mwaka. Tutaendelea kuihudumia jamii kwa karibu zaidi ili kuhakikisha maeneo ambayo hayana miti yanarudishiwa na uoto unazidi kurudi katika wilaya ya Magu.
Wananchi wanatakiwa kuelimishwa ili kuweza kujua faida za miti katika kuleta nishati mbadala, kuleta mvua, pia kutumika kama mitishamba ya dawa za asili. Kutoka katika wilaya ya Magu mkoani Mwanza, Michael George Oji, Mtanzania, na hii ni Mwanga TV.